Mimi kuna kitu najiuliza hapa lakini mimi siamini mwanangu.
Wajiuliza nini maniga?
Yaani mwanangu mtoto akienda kulala mbona lazima mtoto alie tu yani kusema kweli?
Ah, hiyo photosynthesis. Photosynthesis. Sasa kama ukiangalia kwenye biology ukisema ndani, photosynthesis ni mchanganyiko wa gasi ambao ukichukua zile hemoglobin na sulfur dioxide kuziunganisha itatengeneza support.
Sasa photosynthesis nini aje mpaka mtoto alie mwanangu, wewe pia nao unashangaa.
Oh, kweli kama vile pyrethrum.
Hapo umesema ndipo bwana.
Pyrethrum. Kwa sababu ukiangalia pyrethrum ile ukipyrate kwa mfano kama vile kitu kina vibrate. Nasababisha mtoto alie.
Wewe unaona una kichwa kubwa unafikiria vizuri.
Ah, mwanangu mimi msomi, mwanangu mimi na PhD, masters tu mwenyewe ndio unaona na keti tu hapo. Hebu angalia msimu, unaona simu kama hapa duniani. Hii ndio mwenyewe hii.
Ai, ah. Alafu hiyo issue bado inanisumbua kweli. Mtoto analia tena, akishalia analala.
Ndio kwa sababu nini hiyo kwanza, kwa sababu ukiangalia hata ile nini photosynthesis huwa baadaye ikifonto, yani ikifoto baadaye ina assist.
Ina sis, mbona sasa hiyo sis inaliza inafanya hadi ya mtoto alie sis. Tumesema na sis.
Ile photo Ina photo kuonyesha kulia, afu sisi kulala, yani pale mwenyewe ukilala unafanya.
Alafu achana hiyo sasa. Hii kama dunia inaanza kuishi. Maana mbona wadudu ushaifinya ushaishika mdudu kwenye ushaipatana na mdudu wote alafu ukafinya ama ukaua. Mbona inatoa damu tofauti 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 kama ni yellow yellow? Mbona haitoi damu yenye binadamu anatoa?
Hiyo ni ammonification sasa hii.
Kai.
Ammonification. Kwa sababu ukiangalia mdudu ule mdudu yani ni mgumu sana kunywa kama vile kama vitu nyeusi, ma naitwa yale.
Guy.
Yani chakula chake tofauti. Sasa hata mwenyewe sasa hivi wewe tu mtoto ukaanza kula nini rangi ya viazi, utaanza kubadilika hiyo rangi yako. Kama watoto wa Kiarabu.
Ah, ah, hapana. Inakuwaje inakuwaje na inakunywa juisi bana? Binadamu si ndio inakunywa juisi? Mbona niwaoni kama wamebeba kama mango hivi na chupa wanakunywa? Sijai waona wakikunywa juisi.
Yaani hiyo sasa mambo ya kimungu. Kwa sababu ukisoma ndani katika maandiko wanasema tazama, wakati ambapo nini Suleimani, Selemani, sio Suleimani. Suleimani anakwenda
Sijui ni Sulemani ama Salemani.
Huyo si Suleimani wakati ana kwanza ni Suleimani ama Musa?
Ah, hiyo kitu ni Musa bana. Umepata hiyo kitu ilikuwa ni Musa bana. Eh, ilikuwa ni Musa.
Aha. Sasa huo Musa si ndo mwenye alichukua.
Acha, Musa ndio yule mwenye alikuwa kwa mlima kule kule juu alikuwa na makondoo za Mungu.
Nakumbuka.
Sasa pale kitu inashangaza aliitwa ati eti come come eti toa viatu na msitu ilikuwa inachomeka. Na mbona ile msitu haikuwa inachomeka bro? Hapo ndio
Unajua kwa nini nacheka?
kwa nini sijui mimi mwanangu sijui kwa nini.
Hayo maajabu.
Ai bana, acha kunidanganya. Maajabu inaweza ingiaje inaanza kuchoma msitu bana?
Maajabu ni mchanganyiko wa maji na stima.
Kai,
Kwa sababu ukichukua maji na stima ukiunganisha, yaripuka, yatoka moto. Na huo moto ukiwaka hauwezi kuchoma wewe mwenyewe.
ai bana, inakuwaje maajabu ile enyewe nafikiria si mwenyewe inaua watu wengi juu ya maji, juu watu wengi hawafikiriangi.
Ndio maana Musa alipofika pale anaambiwa vua kiatu hicho.
Tena nicho inashangaza, mbona ile msitu haikuchomeka ikaisha?
Si stima, hiyo maajabu ya stima na maji.
Stima inatoka mbona nikuulize, mbona hata ukichukua kijiti mbichi ama majani mbichi ukarusha kwa stima ama ukashikilia kwa stima, wewe pia unakufa. Na hiyo kijitu hiyo majani utapata imeungua. Mbona ile msitu haikuungua?
Hiyo sasa titration hiyo. Titration. Kwa sababu kama una titrate, ukichukua titration mwanzo ni yani ni tunasemaje sisi kisomi, sisi wasomi. Unajua ukiangalia kama mimi ni tofauti ya kwamba mimi sina kipara lakini mimi ni msomi.
Hichi kimenishangaza.
Unaona? Titration yani ni tuseme kama vile mzunguko wa jua, jua kama linazunguka kwenye nini kwenye system yake.
Enyewe nakusikia una kichwa kubwa inafikiria mwanangu, mimi mjua mimi sifikirii.
Unaona? Titration. Ah, shaiva mwanangu mimi, yaani mimi sasa hivi profesa. Yaani sione vina kitu kwa kunidharau. Shaiva mimi.
Na mbona tunaambiwa hii dunia inazunguka? Na nikiangalia hapa sasa hii, mbona hii dunia haizunguki sasa hii tukiwa
Hiyo swali ndio ulizo wale. Unajua wale wale kuona mleta kinywa pombe. So muone genda hivi yani kambe la kuanguka. So muone yule sasa mlevi ni msomi.
enyewe
Ukinywa pombe yani wewe Sasa wewe kweli wale watu ndio wanadhihirisha kwa nini dunia inazunguka.
Ah, hiyo ni uongo.
Kwa sababu ukinywa pombe wewe ngoja. Mfano yaani tuchukue tu mfano, tuchukue wewe ama chukua tu mfano wa gololi yeye kwenye beseni alafu fanya hivi.
Ai.
Itafanya nini gololi?
Itaanza kudance.
Itaanza Ina dance na inatoa.
Kudance ama
Sasa unaona kule kudance ama kule kutoa ni ile kwamba dunia inazungusha.
Dunia inazunguka.
Kwa kuwa wewe hujalewa, yaani kama hujalewa wewe bunga.
Umenipanua kichwa. Umenipanua kichwa.
Sasa tulia, nitakupanua vizuri kuingize nini elimu. Sawa?
Umenipanua kichwa. Maana kichwa yangu ilikuwa imefunguka.
Kazi yangu mimi nakupanua kichwa na kuingiza nini
Maanake ingekuwa dunia inazunguka. Sisi tulikuwa tushaanguka, tungeshaanguka sisi. Maana dunia unajua kitu inazunguka inaenda hivi.
Sasa waona ukinywa pombe sasa wale walevi ndio wanaelewa.
Wewe niko na anko yangu umesema hapo, unajua umenidanganya
Sasa basi yule anko yako sasa ni msomi.
Sikiza. Anko yangu nasema ni msomi. Imagine hata class 1 hajakanyaga. Sasa inakuwaje msee? Inakuwaje msee ati amekuwa pia eti amekuwa amesoma tena?
Sasa ngoja nikwambie. Unajua kwa msomi haimaanishi kwamba yani uenda shule. Wewe unasoma kwanza, mimi mwenyewe ukiona hivi. Mimi yaani nasomea nyumbani. Simu hii yenye nitengeneza nasomea nyumbani.
Hiyo Bro, umenidanganya. Hata hiyo nita download hiyo. Niende niangalie. Hiyo hiyo. Ah, hiyo umenidanganya.
Wewe kamera mimi ndio hivi.
Ah,
Ukitaka kufunzwa njoo hapa mimi nitakupatia nini hapa mzee wa nini.